Anafahamika kwa jina la Alikiba ambaye ni mwanamuziki anayefanya vyema kabisa kwa kipande hicho cha Tanzania, na ikumbukwe tu ilikuwa mwaka jana ambapo Alikiba aliweza kufunga ndoa na bidada Amina. Huyu bidada alifunga naye ambaye anatokea huko Kenya, ambapo waliweza kufunga ndoa yao, ilifanyika hapa hapa Tanzania, lakini pia ilikuwa ni harusi moja ambayo ni kubwa sana. Ilirushwa kupitia television ya Azam. Kwa hiyo kinachosemekana kwa sasa hivi chini chini, kinachoendelea ni kwamba Alikiba amempa talaka mke wake ambaye alikuwa mke wake huyo bidada au Amina, ambaye ameweza kubahatika kuzaa naye mtoto mmoja. Mwaka huu ameweza kupata huyo mtoto, lakini mpaka sasa hivi inasemekana mwanamke amerudi kwao kutokana na jeuri na kiburi za huyu kaka Alikiba ambaye na inasemekana lakini kwamba alikuwa anamfanyia jeuri, anamdharau ndani mpaka ikampelekea mwanamke kuomba talaka, na bila hiana Alikiba na yeye aliweza kutundika talaka 3 kwa mpigo bila huruma. Kwa hiyo hiyo ndoa haipo tena inavyosemekana, lakini sasa tusubiri yale ya juu juu zaidi yatakapowekwa wazi, basi tutakujuza pia mtazamaji. Lakini kinachoendelea ni kwamba Alikiba ndoa yake haipo tena kwa sababu ameweza kumtalakia mke wake ambaye alikuwa mke wake huyo Bi Amina. Kwa hiyo mtazamaji, ndivyo kinachosemekana kwa sasa hivi. Hebu tuambie maoni yako nini kuhusiana na hili swala, Alikiba ni sahihi anachokifanya au si sahihi? Basi mtazamaji, toa maoni yako kupitia ukurasa huu wa comment. Mimi Amsadati, tukutane tena, bye bye.